Pastor Maina, mambo sio mzuri sana.
Mambo. Kwa nini?
Ulikuwa unajua hii channel yangu ya Kunguri Comedy?
Mimi najua.
Imagine haiko kwa YouTube.
Iko.
Pastor Maina, haiko.
Ah, iko. Eh, iko my friend, iko.
Kuliko tushindane, si uko na simu hapo? Hebu search tuone kama itaonekana ndo tuendelee kuongea. Umeipata?
Hapana.
Yes, ndo nakwambia mtu alihack.
Aje?
Mi hata sijui bana, imagine hata verification codes hazikutumwa.
I'm very sorry.
Thank you, Pastor Maina.
Anasema sorry ya nini si mimi? I'm not sorry. I'm not sorry.
Mama we.
How can I say sorry? I'm not the one who caused the problem.
So nataka uniambie umefurahia sana hiyo channel kubwa kuenda.
Nimefurahia sana.
Mama we.
Sana. Hallelujah.
Basi haikosi ni wewe ulihack hiyo channel.
Ah.
Yaani vile nilipanic alafu wewe uko hapo unanicheka.
Don't panic.
Vile unaongea ni wewe ulihack.
Hakuna.
Na kama sio wewe basi unamjua mwenye alihack.
Sijui.
Pastor Maina, kuwa serious.
Ningemjua ningeenda kwake.
Alafu uambiwe hayuko.
Ningelala kwake nimngojee.
Okay. Which is not bad.
Mpelekee deliverance.
Yes. Nimwambie Mungu amenituma kwako.
Does it mean deliverance inaishia hapo juu haumjui?
Kwa sababu sijui ni nani. Itabidi niendelee tu.
No problem.
Sasa hii ndo channel nimefungua mpya na leo 16th of August 2024 ndo imemaliza tu siku 8.
You are not serious.
Niko serious bana, unaona venye ina grow kwa kasi.
Ndio nimeangalia nikaona.
Good, alafu naona hadi ita grow fast kushinda ile.
Wait and see. Miracle.
Pastor Maina, uko sure?
Sibahatishi mimi.
So hii channel juu ni mpya na ina grow fast, umeamua kuifanyia nini?
Kusupport kabisa.
Wow, that's my Pastor Maina.
Ndiye ni ma.
Alafu kuna issue ingine hapa by the way.
Gani hiyo?
Si unajua channel ikihackiwa mafans wa hiyo channel hubaki mataani.
Hiyo ni kawaida.
So nilikuwa naona tutafute mbinu mimi na wewe ya kuwafanya wajue tuko hapa.
Ng'ombe zenyewe zitakutafuta.
Come again.
Ng'ombe zenyewe zitakutafuta.
Mama we.
Pastor Maina, usiite mafans wangu mang'ombe bwana. Ai.
Utadu. Utadu.
Sasa Pastor Maina, tumeanza tu poa. Mbona tukosane mwisho?
Sasa tulikuwa marafiki vizuri, saa hizi tena tumekosana. 70 years old man.
Basi situelewane alafu tumalize tu conversation vizuri.
Give me time.
God punish you there.
Okay, Pastor Maina, you have my time. Alafu wewe hapo kama una watch na bado huja subscribe, make sure after watching
Una subscribe.
Simbo, Simbo, Simbo.
Ai. Ai, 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 ai.
Hello family, mkoaje? How are you doing guys? Eh? Kunguri Comedian here. Sasa sijui nimerudi ama ndio nimeanza ama naendelea. Anyway, naendelea. Content ni zile zile kama kawaida. Thank you so much for tuning in in this channel. Najua kuna wale wenye wana watch for the first time, karibu sana, consider subscribing. Ehe. Then kama sasa wewe ni fan, karibu sana. Najua ulikuwa unashangaa nimeenda wapi, but you have known what happened. So what I want to say today here is just to give you clues. You juu wenye mna watch nyinyi, you find some of you are content creators, others are just fans, and this information can be useful to both of you. Nyinyi wote. Yeah, this is how my channel was hacked. Actually, in the past video nilisema 28th, but nime confirm ilikuwa 31st of July ndo kiliniramba. After tu nimepost video 6 sharp, nikatoka nikaenda nje kutembea kidogo. Huyo jamaa sasa nikiwa offline ndiye by the way alichukua 3 minutes kuchukua hiyo channel na kila kitu. Yeah. According to my research yenye nimefanya, kuna vitu zenye zinachangia juu watu wengine by the way wananiuliza kwani hukutumiwa verification code? Yeah. Maswali mingi zenye mnauliza hata mimi pia nilikuwa najiuliza. But nimepata some of the answers. Juu naona kuna Watu wakiona YouTube yako imegrow au mahackers wanaanza kukutumia emails na wanaweza fake brand hii kubwa, one of the brands zenye zinajulikana, for example wana fake kama Netflix, wana kuinbox ama wanakuambia hao ni ma YouTube manager partners nini nini, emails kama hizo. I think kuna watu huwa mnapata hizo, then wanatuma hapo link. Sasa hiyo link nashuku huenda that is the hiyo ndo ilinizalia shida. Huenda niliclick juu zilikuwa mingi na zilianza kukuja since last year, but nilikuwa nikizilenga juu mimi najua YouTube wakitaka kucommunicate anything to you, you as a YouTuber wako issue na wewe, what they do, they email you juu wako na email yako na details zako. So ni hawa nilikuwa nawalenga, but I think there is to some point kuna link niliclick. Sasa kulingana na venye nimefanya research, when you click on that link, kama uko kwa lapi, lapi itakwambia this file cannot be unzipped. So ni kitu kama null, but hiyo file ina play role kubwa sana. Anytime you log in, inatuma cookies and caches kwa huyo hacker. So inakaa hapo for a while in your device. So ukilogin inatumanga tu details za login za nini venye unaoperate hivyo. Sasa huyo jamaa anakuwa ni kama another you. So anajua details zako. So akitaka kulogin kwa nini yako hatahitaji password. Nasikia ni kitu kama kukureplace, ni kama yeye anakureplace akiwa huko juu. Na hata akiingia kwa hiyo Google account yako hautatumiwa two step verification codes. Alafu akishaingia hapo ndio ana change email, anatoa recovery email, anaweka yake namba, anaweka yake, kama for example mimi kwa security kuna vitu sikuwa nimecreate kama passkeys, alafu security backup codes sikuwa nimezichukua nikaandika mahali. It is good for you create passkeys saizi, uweke hizo security codes, uziandike hata handwritten, uzifiche hata kama ni kwa vitabu zako za zamani, ndio ukuwe safe. Alafu na authenticator app, juu hizo vitu ndio alifanyia after. So kulogin imekuwa tricky, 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 imekuwa ngumu. Alafu kama mtu uko hapo na unajiamini bado, tungali na time ya kujaribu kurecover hiyo email pia, tuone kama YouTube inaweza rudi, but in the meantime tunaendelea na hii. So kuko hivyo, mimi hiyo email iko hadi kwa hii simu, lakini sasa nikitaka kuifungua ama kulogin niitumie, naambiwa verify that it's you. Alafu ni kama jamaa alijaribu kuenter passwords mara mingi, so option ya forgot password haiko. Sasa hii wanauliza passkeys, password na nini ingine ja
Passkeys, password,
hiyo security backup codes,
authenticator codes.
Ama finally wanatuma codes kwa the email yenyewe yenye una access. Kwambia vitu ni ngumu. But sasa mi sitaki happenie mtu mwingine, hata adui yangu sitaki muhappenie bwana. We? So kama una watch hii video leo, najua hizo video za security za Google zinasinya sana kufuatilia, lakini take your time, 30 minutes umalize setting, chukua notebook, andika ndani then ufiche, utakuwa safe. Kama saa hivi venye nimefanyia hii, we sitaki mchezo bwana. Then utakuwa mahali pazuri. Juu kama ningekuwa na codes, yeye ako huko logged in, ningeweka hizo backup codes, wangeona kama ameweka right, it means he's the owner. So ninge log in. Hizo email zenye unatumiwa na hao mahacker, for example, kama uliclick kwa link ya hiyo email na una watch hapa, please go and change your password, then you will be on the safe side, because if you delay, the hacker will be the winner. But we have nothing to waste. Yeah, we are here. Videos ziko, naona watu wanazi request hata kama za kitambo zina entertain. Nilikuwa na video 570, 557 videos kwa YouTube ile ilienda. I'm sure zile niko nazo zinaweza fika 350 ama 400. So mkitaka naweza wapea. Juu kuna zingine zenye nilikuwa nikidelete. So sina mengi ya kuongea, acha let me not take much of your time. Let me just end there. Keep subscribing, tunarudi na tunapita up na najua tutagrow mbio. And if you have any question to ask me, niulize tu, nitakujibu kwa comments ama in any way unajua unaweza nifikia.
Yeah, I'll be there available. Na kama uko na skills za kurecover account, you can still come to me, inbox me. Yeah. Alafu tuendelee mbele, au sio? Nawapenda sana. Until next time. Bye bye.